Zidiwe na hawa Mafarisayo, watu ambao hawamjui Mungu wanajua kitu kikubwa sana. Acha mchezo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu kanisa la Moyo kwa moyo, kwa sababu nimeona neema. Mimi nilitegemea leo kidogo watakaokuja wenye mapambano ndio wanakuja, lakini hapa hamjashindwa. Kwa hiyo na mimi nao ujumbe Mungu alionipa. Kuna nguvu ya nini? Nguvu ya ufufuo na neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ipo nguvu yenye uwezo, nguvu ya ufufuo. Tunazungumza habari ya kutambua mtu aliyekufa na anatambua kwa kuwa amekufa, anatarajio la kufufuka. Yesu Kristo, tunaposoma haya maandiko mara nyingi tunasikia kila sehemu leo utasikia amefufuka, ameshinda, lakini wewe mwenyewe umeshinda pamoja na aliyeshinda au umeshindwa? Kwa sababu kushangilia aliyeshinda ni kama kushangilia sherehe au harusi ya mfunga harusi na wewe shabiki wa harusi. Sisi tuliomwamini Mungu sio mashabiki wa wanaoshinda, bali ni washindi ndani ya huyo aliyeshinda. Sasa ni vizuri sana tukatambua kwamba ili mtu afufuke, kwanza awe na ufahamu kwamba alikufa. Ni mahali gani umekufa unapohitaji msaada wa kufufuka? Na mimi natamani hicho ndio kikusaidie. Usifikiri kusema amefufuka inatosha. Inatosha sana ukitambua vitu gani havipo kwenye usawa, unamuita Mungu aje afufue pamoja na wewe. Liko jambo litainuka kwa wakati, kwa sababu ufahamu unaotambua kila ambacho wewe kimepungua ndio unaokusababisha usukumwe Mungu afanye kitu. Kusiwe na ule ushabiki kusema jamani, amefufuka ameshinda. Mwezi wa 12 ile Disemba watu walisema nimezaliwa pamoja na Kristo, nashangaa mtu bado yuko pale pale. Unakuja mwezi huu wa 4 tunafufuka pamoja na Kristo, wewe bado umekufa. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Na hakuna mtu atakayefufuka ambaye hajui kama alikufa. Narudia kusema ni lugha ya kibiblia. Kama mtu anasema ninafufuka, anakiri kwamba alikufa. Lakini ukimwambia mtu ameokoka, ukisema wewe umekufa, nani amekufa? Shindwe. Ni kweli huwezi kukiri kwamba umekufa kama hujatambua kufa kwenyewe kukoje. Roho wa Mungu anataka atuweke sawa. Unaposema nafufuka na Kristo, kwanza ujue neema ya nguvu iliyomo ndani ya ufufuko. Hiyo ndani ya nguvu ya ufufuko, wakati Yesu anaingia kwenye mateso, kulitokea watu akiwepo Petro waliomkataa Yesu asiingie kwenye mtego wa kuweza kukamatwa wakati yeye ni mwana wa Mungu. Akasema wewe huwezi kufungwa, huwezi kuchukuliwa, nyamaza kimya. Tuko pamoja? Wanasema usiseme kwamba utakufa, hawezi kufa wewe. Hebu soma kwenye kitabu cha Mathayo nikuonyeshe mstari wa 10, sura ya 16 mstari wa 21. Ni